Ukanda huu wa Shinyanga tunaanza kuandaa vitalu kuanzia mwezi Mei. Hivyo basi mwezi Novemba na mwezi Disemba ina kama miche ile inakuwa tayari kwenye vitalu vyetu kupeleka wapi? Kupeleka kwa wananchi kupanda. Hivyo basi tumeandaa mkakati mzuri wa kushirikisha wananchi, kwanza kuwapa elimu juu ya upandaji miti. Baada ya hapo kila mwananchi tunampatia miche kadhaa ambayo anaweza kupanda kwenye eneo lake, na ikifanya vizuri zaidi, kama alichukua mwaka jana miche 5, 10, kama mwaka mwingine tunaweza kumpa miche zaidi. Maana tutakuwa tumeshajua kwamba huyu mtu anaweza kuitunza vizuri. Tatizo linakuja kwamba watu wengi tumekuja, mimi nahitaji miche 500. Lakini kwanza eneo ndio analo. Lakini tunaangalia kwamba je, hiyo miche 500 utaipanda na itatoa matokeo chanya? Ni afadhali uchukue miche kidogo ambayo inaweza kuleta matokeo chanya, ili mwaka mwingine utakuwa umeshajua kwamba miche fulani niliitunza kwa nguvu hii, hivyo basi niongeze nguvu kidogo tena kwa kuweza kutunza miche ambayo ni zaidi ya hapo. Ndio maana tunatoa sana ushauri kwamba usije tu kwamba na uwezo, nina shamba la miche inaweza kuchukua miche 500. Hapana. Je, ulishawahi kupanda miche ambayo tayari itakusaidia kwamba miche hii niliitunza ikafanyaje, ikaota? Je, hii ambayo nimechukua tena itaota? Kwa hiyo tunampa ushauri. Hivyo mkakati ambao tunao sasa hivi kwa tunapokuwa tunaandaa vitalu, miche ili ikishafikia hatua ya kufanyaje, ya kupeleka shambani, tutampa kwanza mwananchi elimu, lakini pia tutaenda shambani kwake, tutaona kwamba tukupe miche mingapi ambayo wewe unaweza kufanyaje kuitunza na ikaleta matokeo ambayo ni mazuri.
Ni taasisi inayohusika kwa kushirikiana na nyie kwenye hii kampeni, lakini kuna maagizo yanatolewa kwa halmashauri. Mnashirikiana vipi na halmashauri kuhakikisha kwamba sasa inakwenda kufanikiwa?
Okay, kwa halmashauri na kama na penyewe kuna wataalamu. Hivyo basi tunapokuwa tunachukua ile miche, lazima mtaalamu wa TFS na mtaalamu wa halmashauri wote muende shambani au muende kwenye shule husika. Na kama kutakuwa na usimamizi mwingine ambao unahitaji kwa haraka, yule mtaalamu ambaye yuko kule halmashauri anaweza kufika eneo lile kwa haraka kuliko ambaye ni mtu wa TFS. Ndio maana hizi kazi za uhifadhi wa mazingira au kazi za upandaji miti tunafanya sambamba. Wataalamu wa TFS lakini pia na wataalamu wa halmashauri tunakuwa pamoja.
Oh, yeah. Kuna marafiki zetu, kuna majirani zetu tunaishi nao huko mtaani, wao miti ni adui yao. Kuna taratibu zozote za kisheria ambazo mnazifuata akibainika mtu kufanya kwa makusudi uharibifu wa mazingira hasa katika eneo la ukataji miti kiholela? Kuna hatua ambazo mnazichukua?
Ndio.
Okay. Ni hatua gani ambazo mnazichukua?
Kwanza yule mtu tutamchukulia hatua kwamba amemiliki au amekata mti bila kibali.
Okay.
Tunamhukumu au tunamwadhibu kwa kutumia sheria ya misitu. Sheria ya misitu nasema kama mtu amechukua jukumu la kukata mti makusudi bila kibali, ni nini kitafanyika kwake?
Okay.
Hivyo mara nyingi wale watu tunakuwa tunawakamata, tunawapa adhabu ambao mwisho wa siku ile adhabu itamfanya yeye kwamba siku nyingine kama anataka kukata mti, sawa ni wa kwake, lakini kuna taratibu. Yaani wewe usikate tu mti niliupanda mimi mwenyewe nikamwagilizia, hapana. Unapokuwa unataka kukata basi fata taratibu kutoka kwa wataalamu, maana unaweza kukata ule mti ukasababisha athari katika yale maeneo. Inawezekana ule mti ulikuwa ni chanzo cha maji katika yale maeneo yale, au ilikuwa ni makazi ya ndege katika yale maeneo. Hivyo basi kama mtaalamu amefika pale, huu mti unataka kukatwa, basi atakushauri. Kama unaleta madhara atakwambia hapana, subiri.
Naamini maafisa wa TFS sio wengi kulingana na mazingira ambayo tuko nayo. Yaani naamini kabisa hivyo. Eneo ni kubwa sana kiutendaji na naamini mko wachache. Ni njia zipi ambazo mnatumia pengine kuwashirikisha viongozi hao wa serikali za mitaa ili wawe mabalozi wenu kuwasaidia kudhibiti uwepo wa uharibifu wa mazingira hasa katika eneo la uharibifu ama ukataji wa miti kiholela?
Kuhusiana na viongozi wa mitaa, mara nyingi watu tunaonana na watendaji, lakini pia kuna wenye viti, lakini pia kuna mabalozi. Kwamba kuna wale wananchi ambao mtu hajui kitu chochote. Basi kama anataka, ana shida ya kukata mti kwenye eneo lake, auone kwanza uongozi. Ule uongozi utamshauri aende sehemu gani ambayo itamsaidia kufanyaje kufuata taratibu. Asije tu akasema mimi nilikuwa sijui. Hapana, umemuuliza mtendaji wako wa kijiji, umemuuliza mwenyekiti wako wa mtaa, umemuuliza balozi wako.
Sawa, kuna mifumo ya utoaji wa taarifa ni rafiki mmeweka kwa wananchi pengine?
Ndio.
Okay, mwananchi akitaka kutoa taarifa amekereka. Kwa mfano mimi ni mtu ni mmoja kati ya watu ambao nikikuta mtu anakata miti mimi ni kesi kwangu. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ni marehemu sasa hivi, alikuwa ni meya wa manispaa ya Shinyanga, Bwana David Nkulila. Mara nyingi wanachat naye sana, mbona mtoni miti ya asili imejiotea haijapandwa na mtu lakini inakatwa ovyo? Na nyinyi watunga sera mpo mmekaa na nini mnaangalia vitu kama hivi. Nilikuwa namfikia. Ninyi wananchi mmewapa njia gani ambazo itakuwa ni rahisi kufikia afisa wa TFS na kusema kwamba hapana bwana, kuna 1 2 3 kinafanyika sio sahihi kwenye msitu wetu ama katika eneo letu?
Kwa sasa hivi njia ambazo tunatumia sana ni mawasiliano. Na kama mtu anapokuwa ananipa taarifa, mimi kiongozi lazima kwanza nimlinde. Huyu amenipa taarifa.
Oh yeah.
Kama ni jukumu langu mimi, message imeingia, sitaki tena kumuuliza we nani. Hapana, lazima niongee naye kwa upole, lakini pia niongee naye kitaalamu ili mwisho wa siku anipe taarifa nikaende kuokoa maeneo ambayo yanafanyaje, ambayo yanaharibiwa.
Okay. Kwa maana nyinyi mnatumia njia ya simu kwa maana hiyo. Okay, na namba wananchi wako nazo.
Wengi wako nazo.
Oh yeah. Basi hizi mkazibandike pia hata kwenye ofisi za serikali za mitaa. Huu ni ushauri kwa sababu hii kampeni ni yetu sote bana, ya sisi wa Tanzania wote.
Asante, asante.
Kwa hiyo misitu yetu ikiharibika, mazingira yakiwa mabovu, tunaoathirika ni sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo nendeni kule kwenye ofisi za kata, wekeni mabango namba ya TFS. Ukiona mtu anaharibu miti, piga simu hii. Ukiona mtu anafanya hiki, piga simu hii, ili maisha yaweze kuendelea.
Asante kwa.